Okay, sister, mambo?
Poa kabisa.
Mzima? Kwa wale ambao hawakufahamu, unafahamika kama nani hapa Mugumu?
Naitwa Epi.
Ndio. Vipi, unajishughulisha na shughuli gani?
Nafanya kazi barber shop.
Barber shop. Na umekuwa katika shughuli hii ya barber shop kwa muda gani?
Na miaka 2.
Miaka 2 tangu umeanza.
Tangu nimeanza na miaka 2.
Yaani ni kwamba umeanza hapa hapa au kabla ya hapa kulikuwa kuna sehemu ambapo ulikuwa unafanyia?
Nilifanyia kazi Mwanza ndo nikaja hapa.
Ah, okay. Kwa nini ulitoka Mwanza?
Nilitoka tu nilipachoka nikaamua nibadilishe mazingira.
Ah, okay. Yeah, inaonekana hii kazi ya barber shop unaipenda.
Ndiyo, naipenda kwa sababu ndio inasaidia familia yangu.
Ndio.
Tunakula, malazi, mavazi, ndio hii kazi ninayoifanya.
Ah, okay. Unajua kipindi hicho cha zamani ilikuwa imezoeleka hizi kazi za barber shop hizi za unyoaji ni zile kazi za wanaume, boys ndo wanafanya hizi kazi. Kwa upande wako sasa, kama wewe ni binti ambaye umekuja umezifanya hizi kazi, unajisikiaje?
Mi kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu sawa kweli zamani ilikuwa inazoeleka kwamba ukifanya kazi barber shop una tabia mbaya.
Ndio.
Ila ukifuatilia sio tabia mbaya, ni mazingira tu uliyojiwekea mtu.
Kwa hiyo hapa barber shop ni kwamba mnanyoa mitindo yote, licha ya kunyoa mitindo yote, ni watu wote mnawahudumia au jinsia gani mnayohudumia hapa?
Tunahudumia jinsia zote, watoto, wazee, wakubwa, wote tunahudumia.
Ndio. Wa kike kwa wa kiume.
Wa kike kwa wa kiume pia.
Ah, okay, sawa. Katika hii biashara ni faida gani ambazo zimeweza kukuwezesha mpaka umefikia hapo? Yaani au ni faida gani ambazo unazipata kupitia hii biashara ya barber shop?
Faida ni nyingi, nasomesha wadogo zangu, najikizi mimi kiuchumi. Ni hivyo tu, yani hamna mengi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba ni matarajio yako baada ya hapa utakuja ufungue barber shop ya kwako peke yako ili utoke kwenye uajiriwa ufanye vyako binafsi.
Kwa kweli barber shop ina hela. Huko mbeleni nikiwa na hela na mimi nitafungua barber shop.
Ni matarajio yako.
Ndo plani zangu nikiwa na pesa yani.
Hivi yaani ukiwa na pesa, nikuulize swali fulani hivi.
Uliza tu.
Sasa ni vigezo gani ambavyo vinaweza kukufanya ili uweze kufungua barber shop yako wewe kama wewe katika biashara hizi unazozipitia kwa sasa hivi unayoifanya kwa sasa hivi?
Vigezo ni kuwa tu na mtaji mkubwa.
Yaani ndio. Sasa kwenye huo mtaji tuambie kama sisi vijana wale wengine ambao wako manyumbani hawajui kwamba mtaji tunafanyaje ili ukae hivi na hivi ili baadaye na mimi nije nifungue biashara yangu.
Ni kupunguza tu matumizi mabaya ya pesa.
Ndio.
Ukipunguza matumizi mabaya ya pesa ukawa mchumi, una malengo yako, unafungua. Lakini ukiwa huna malengo huwezi kufanya biashara yoyote. Hata sio barber shop tu, hata kuuza nguo, matunda na kadhalika.
Vipi kuhusiana na ile kukopa mikopo ili kufanya biashara kwako wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi nikiwa na manufaa ya kukopa mkopo nitakopa, lakini kwa sasa siwezi.
Ah, okay. Kwani hakuna faida ya kukopa mkopo?
Faida zipo ni nyingi, zinawainua kina mama wajasiriamali, wamama singomaza kama mimi.
Ndio.
Ukikopa mkopo unafanya biashara, lakini kwa mimi siwezi.
Ah, okay. Sasa umekuwa umeniambia una karibia sasa miaka 2 ambayo umefanya hii kazi ya barber shop. Sasa ni changamoto gani ambazo unazipitia katika hii biashara yako kwa kila siku, changamoto ambazo unazipitia kwenye hali moja au nyingine, unaona kabisa hizi ni changamoto ambazo zinanifanya kwa namna moja au nyingine biashara yangu isiende vizuri?
Changamoto ni nyingi. Unakuta umemhudumia mteja, hajalizika na huduma, anafoka. Unakuta mteja kavurugwa na mtu mwingine, ukimsemesha tu anakubadilikia, inabidi ujishushe.
Kwamba nani utoaji wa huduma unakuwa ni mbaya mpaka unafanya unamkera mteja au inakuwaje?
Anakuta tu ametoka huko na maswaibu yake huko, kagombana na watu, akifika anakufokea.
Ah, okay. Na nje ya hiyo changamoto ya kwamba mtu anakuja na stress zake anaanza kugombeza, shida nyingine?
Shida nyingine, wateja wetu wengi wanatupenda, wanatuheshimu. Ni wakarimu.
Sawa, wewe kama mdada sasa unakabilianaje na changamoto ambazo zinakukumba kwa kila siku?
Cha kwanza ni heshima, cha pili ni nidhamu, yani kujishusha, kumheshimu mkubwa na mdogo.
Ukijishusha na ukamheshimu mkubwa na mdogo, kila mtu atakupenda, yani hautapata changamoto yoyote.
Sawa, kuna ile kasumba ambayo sisi tumeizoea katika mila zetu, nje ya mila na katika jamii tu inaonekana kwamba wasichana sometime wanaofanya kazi ambazo zimezoeleka kufanywa na wavulana na nini, kwa namna moja au nyingine wanatafasiriwa vibaya katika jamii. Maybe anaweza kutafasiriwa kama anafanya vitu vibaya, anakiuka vitu vingine. We kama binti ambaye unajishughulisha na barber shop, unakabilianaje na hiyo changamoto?
Mimi nishakubaliana na kila kitu. Ni kama mtu akitembeza mandazi, watu wengi wengine watanunua, wengine hawatapenda chakula chake. Inabidi tu ukubali kila kitu. Hata mtu akifanya kazi baani, wengi wanasema ni malaya, lakini hamna. Kazi ni kazi, ili mradi tu uwe na heshima, upendo kwa kila mtu na kwa jamii nzima.
Okay. Kwa hiyo wewe unasema kwamba sio kwamba watu wanaofanya biashara ni kwamba ni wanafanya tabia mbaya, lakini ni ile kwamba wamekubaliana na hali ili kujikwamua kiuchumi.
Ndio, wanajikwamua kiuchumi. Sio kwamba mtu akifanya kazi barber shop ana tabia mbaya. Hapana.
Sasa kwa binti ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia Kisa Media, lakini pia angependa kutamani kufanya naye biashara, we kama binti au kama dada au sasa ambaye umeshatangulia kufanya biashara, umejua changamoto, umejua faida, unamshauri nini?
Mimi namshauri tu kama binti mwenzangu ni kupiga moyo konde, cha kwanza. Cha pili, asisikilize maneno ya nje. Cha tatu, kama kaamua kufanya biashara yoyote afanye, asiogope, maana anayotafutia ni familia yake na yeye kiuchumi. Kwa hiyo asiogope mtu yoyote, afanye kazi, hamna changamoto kwenye kazi.
Kwa hiyo kwamba kikubwa ni kupiga moyo konde.
Kikubwa tu ni kupiga moyo konde, yani kujikaza. Kuna mambo mengi atakutana nayo, lakini natakiwa awe jasiri.
Sawa, kauli ya mwisho dada yetu ambaye ameisema ni kwamba kwa wale ambao mnahitaji kufanya biashara ni kupiga moyo konde ili kuhakikisha mnajikwamua kiuchumi. Hii ilikuwa ni kauli ya dada yetu. Usitoke usibanduke, bali endelea kuwa nasi, kwani Kisa Media pamojatunaangaza.